Tupo naye leo. Ai bana.
Master J Kusini, Master J si mchezo.
We. Eh.
Nimekusamehe mpenzi kwa yale uliyoyafanya, nimeona bora turudiane ili tuishi vyema mimi na wewe, ili tuishi vyema baby, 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 njoo.
We. For sure. Eh. Noma.
Yeah.
Anaitwa BuiBui in the building yo. So tutapiga na story hapa na kufahamu vitu vingi sana. Eh bana, ngoma yako ya Nimekusamehe hiyo inaitwa, ilikuwa ni kubwa sana, lakini sikuwahi kukusikia ukisimulia popote pale situation ya kuweza kuandika ngoma ya namna hiyo.
Yeah, nimekusamehe. Ni kweli.
Umeona, yani ulianzia wapi mpaka ukapata hiyo idea mpaka kuweza ngoma yako hii ya Nimekusamehe kuwa kubwa zaidi?
Kiukweli mimi waga mara nyingi
Mm.
waga natoa kichwani kwa sababu nilishafanya sana mazoezi na gita, kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vishakaa kwenye kichwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mziki unapokuwa kwenye damu siku zote, hata ukatike mkono utaimba, hata uvunjike mguu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kipaji siku zote waga kipotei, hata ukizeeka.
Eh bana. Mm. Yeah.
BuiBui atabaki BuiBui, kipaji kipo kinaendelea.
Mm. Sawa, nikupe hongera kwanza kwa ngoma zako za mwanzoni ulizitoa, lakini hapa katikati ilikuwa pana ukimya kidogo, yani kama alipotea kidogo BuiBui, japo kwamba leo hapa ana surprise kwamba anarudi tena.
Yeah.
Kipi ambacho kimesababisha uweze kuwa kimya kwa kipindi chote hicho?
Unaambiwa katika kila kazi
Mm.
haikosi mitihani, changamoto na nini, vitu kama hivyo.
Changamoto. Yes. Mm.
Kwa hiyo unajua siwezi kuhadisia sana, lakini nimekutana na mambo mengi sana katika uhangaikaji wangu.
Okay. Mm.
Lakini kwanza uzima, unashukuru Mwenyezi Mungu ukiwa mzima katika maisha.
Yes. Mm.
Sio kuwa bilionea au kuwa tajiri duniani ndio kwamba wewe utafanya nini, utaishi milele.
Mm. Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwanza kuwa mzima, afya ninayo na maisha yataendelea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana nimekutana nazo katika maisha ya muziki.
Mm. Mm.
Siwezi kuhadisia sana, lakini wewe mwenyewe unajua bwana, mitihani ipo.
Sure. Okay.
Yeah.
Sawa, lakini kuna maneno ya mafansi kwamba yani artist ambao walikuwa mkifanya game yani kipindi hicho kama mziki haujakulipeni tofauti na wale ambao wanafanya mziki sasa hivi.
Yeah. Ndio.
Kwa upande wako?
Ni kweli mwanzo muziki kidogo ulikuwa na changamoto nyingi na mambo ya kudhulumiwa, mambo ya nini yote yapo.
Mm. Mm. Eh bana.
Lakini pia mtu anapokutoa kwenye muziki lazima naye apate, kwa kuwa yeye anawekeza.
Mm. Mm. Mm.
Ila sasa unakuta katika kipindi kile wengi tulikuwa tunanyonywa sana.
Okay.
Kwa hiyo mtu ajui kama huyu wapi naye binadamu inabidi uishi naye vipi, umeona bwana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unyonyaji ulikuwepo mwingi, na unyonyaji sio kwamba umeisha, upo, ila tu kidogo afadhali kuna mapungufu kidogo, yani umepungua kidogo.
Mm. Upo. Mm. Mm.
Haki zipo upande wa wasanii.
Mm.
Yeah.
Okay, sawa. Maybe sasa hivi una mawasiliano yoyote na msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi na mkiongea munaongea kuhusu nini?
Ni kweli, na unajua wasanii wengi tuko tofauti.
Mm.
Kuna baadhi ya wasanii wakitoka ni watu wa kujiona. Yaani hata ukienda msanii wa zamani wanachukulia kwa sababu yeye yuko vizuri, yuko juu kuliko wewe, anaona hata kama huyu kukusaidia inakuwa ngumu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini katika wasanii wote Konde Boy tu ndiye mtu ambaye na mara nyingi naongeaga naye, na kuna mipango ipo bado, siwezi kuongea kila kitu, lakini vitu kama hivyo najitahidi mwenyewe kwanza kufanya kazi zangu, nimuonyeshe kwamba mimi mwenyewe pia nina uwezo fulani wa kufanya kitu.
Mm. Mm. Eh bana. Mm. Mm.
Kwa hiyo hata nikumbuka kwamba ndugu yangu yupo naye tunaweza tukafanya kitu.
Mm. Mm.
Konde Boy tu ni mtu ambaye naongea ongea naye.
Mm.
Mr Blue ni mwanangu muda mrefu kitambo tu, ni mtu ambaye niko naye pia.
Mm. Mm.